Ruki, mi nahisi vizuri kama ungekuwa unafuatilia maisha yako, lakini sio kufuatilia maisha yangu.
Mimi nikufuatilia wewe? Kwa maisha gani ulionayo kukufuatilia mimi? Yote ya mchuzi pangu pakavu? Kula yako huijui, lala yako huijui, mimi naweza kukufuatilia wewe? Nitakuwa sina kazi basi.
Haya ni maisha yangu. Hata kama niwe maskini, niwe sina kitu, lakini inabidi utambue tu, fuatilia maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu, itakuwa ni vizuri zaidi. Maisha ni magumu sana, sina budi kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zangu pamoja na vizazi vijavyo, kwani sitambui mwisho wangu wa uhai utakuwa ni lini. Mungu nisaidie.
Shikamoo kaka.
Marahaba wadogo zangu, hamjambo?
Hatujambo, sijui wewe.
Salama. Vipi za masomo?
Salama, sijui wewe tu umeshindaje?
Mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Wadogo zangu, jitahidini sana na masomo, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini pia mnaniona kaka yenu jinsi ambavyo ninahangaika, natafuta sana kwa ajili yenu. Kwa hiyo mkumbuke hili.
Sawa kaka, tukuahidi kwamba hatutokuangusha. Tutapambana kadri ya uwezo wetu kwenye masomo ili kuweza kuendelea.
Na kingine kaka, kwa sasa acha niitwe kama mtumwa, baadaye nije kuishi kama mfalme. Acha nikupe moyo kaka yangu, nitafika malengo yangu ninayotaka.
Basi sawa wadogo zangu, nafurahi nafarijika kuweza kusikia maneno kama hayo. Ndani tayari nimeshaweza kupika chakula, kwa hiyo muende mkabadilishe mavazi yenu ya skuli, alafu kisha baada ya hapo muweze kula.
Sawa kaka.
Nawapenda sana.
Tunakupenda pia kaka.
Haya, sawa. Halo? Sawa, nitaweza kufika hapo. Hamna shida.
Nyumba yenyewe ndio hii kama nilivyoweza kukuambia. Unaona, hii ndio nyumba niliyokuwa nikikwambia ya Abi, na mimi ndio niliosimamia ujenzi wote hapa ndani. Kama unavyopaona, unaweza kutizama mpaka huko, sehemu yote hii.
Ina maana hii nyumba na hili gari ni la Abi mjua mimi? Abi huyu huyu? Sitaki kuamini kama yule ex ambaye hata viatu hajui kununua akaweza kumiliki hii nyumba na hili gari. Hebu acha mambo yako wewe, au kakufundisha je kuna mbevu ili nipate sababu ya kumrejea yeye. Bado hamjanipata. Jipangeni upya.
Kila kitu ni maamuzi.
Nani kasema kila slice hivi?
Hauamini?
Hivi mfano hata ningekuleta wewe hapa nikakwambia hii nyumba ni ya Abi, ungeniamini?
Hebu nisikilize Ruki. Hii unaiona hapa kweli ndio nyumba ya Abi. Abi anapambana sana. Na hivi ninavyokuambia, ninapaswa kuingia ndani kwa ajili ya kuendelea na ratibu nyingine. Kwa hiyo nataka niingie nikamilishe baadhi ya mambo ili kuweka sawa.
Hebu subiri kidogo.
Hii nyumba ni ya Abi au amekudanganya tu ili apate kurudiana na mimi?
Kama hutaki kuamini.
Ah, bwana Jayman.
Ah, niambie Mr. Roy.
Fresh. Naona ndo unaingia.
Mimi nipo hapa muda.
Ah, sawa. Vipi huyo? Naye ni mgeni wetu?
Hapana, anapita tu.
Ah, anapita sio?
Mm.
Karibuni basi.
Haya, pamoja kaka. Inshallah.
Haya.
Ruki, wacha mimi nikaendelee na majukumu yangu.
Haya.
Ukweli ndio huo. Ah, sawa.
Sawa shoga yangu. Vipi huyo kijana hatuchelewa?
Au usijali. Atakuja sasa hivi, usiwe na shaka.
Basi sawa.
Habari boss Faa dada.
Salama.
Saizi dadangu.
Salama, za kwako?
Namshukuru Mungu.
Shoga yangu, kijana yenyewe ndio huyo hapo nilokuambia.
Ah, okay sawa.
Abi.
Naam.
Huyu dada ana kazi yake anataka akafanyie.
Sawa dadangu. Mtafutaji hachoki. Kwa hiyo ndio maana nilipoona simu yako basi nimeweza kuitikia wito kwa haraka sana. Nipo tayari kwa ajili ya hiyo kazi.
Basi acha mimi niende kwa sababu muda umeenda na pia nimechoka kwa sababu natoka katika mahangaiko yangu, nahitaji mimi nikapumzike.
Sawa.
Basi sawa, tuende.
Asante Dafai.
Haya, karibuni.
Haya, sawa.
Dada, mimi natoka mara moja naelekea mazoezini.
Mazoezi hivyo alivyo?
Ah, nguo zangu nimeweka kwenye mfuko, naenda kubadilisha kule kule.
Okay. Ila kumbuka una homework unatakiwa kukamilisha. Na hata hivyo mtihani unakaribia.
Nalijua hilo dadangu. Acha nikaweke akili yangu sawa, nikirudi nitaendelea na homework yangu.
Sawa, ila tuweke jitihada pia kwenye masomo, maana kaka anapambana sana kwa ajili yetu. Anatakiwa pia ajue matunda yetu.
Nalijua hilo dadangu.
Haya, sawa.
Haya, mimi acha niende.
Sawa, kwa makini.
Sawa.
Sina budi kushukuru kwa ulichonifanyia, sikuwa na jinsi japo moyo hurumia. Leo kwangu nuru nimepata tena njia, navaa napendeza na nenepa na tanua. Penzi la maskini limekuwa la kishua, kutwa marasimu najua unajisumbua. Penzi lako sumu mapema nililivua, siwezi simamisha hata ukijifunua. Haikuwa rahisi, japo ni ya nyuma, siwezi kusahau, sirudi matapishi. Yeah. Nimepata wakishua kanipandisha dau, haikuwa rahisi yeah. Japo ni ya nyuma, siwezi kusahau, sirudi matapishi yeah. Nimepata wakishua kanipandisha dau.
Love you, not love you again. No, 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 baby, baby, sitaji kuongea nawe baby, sitaji kuongea nawe baby, nimeumia sana baby.
Dadangu, tayari nimeshamaliza kazi yako.
Oh, okay. Unaonekana ni mchapakazi sana na pia unapambana sana katika maisha yako na ni jasiri sana katika maisha kupambana.
Unajua kwamba wanaume tumeambiwa kupambana, na aliyeimba kwamba mwanaume ni mateso wala hajakosea. Napambana kwa ajili ya vizazi vijavyo, na ndio maana unaona tunatafuta sana.
Okay, basi sawa.
Asante dadangu, asante sana.
Dazenu, mwambie kijana asiondoke. Dazenu, nilikuwa na kazi yangu ndani ambayo nahitaji huyu kijana anifanyie, lakini kwa muonekano wake inafaa kabisa, ila sijui kama atakubali, lakini haina shida kwa sababu nitamlipa.
Vipi, utaiweza?
Mimi nitakuwa tayari dadangu, shida mimi nitafute pesa tu.
Basi sawa.
Haya.
Umefuata nini tena hapa?
Wewe unadhani nimefuata nini? Kuna jipi hapa litanifanya mimi nije kulifuata? Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Kutaka kujua hivi Abi ana nyumba kifahari kweli? Tofauti na hili banda nililokuacheni nalo na ambao nimekukuta nalo mpaka sasa hivi hapa.
Nyumba? Ni nyumba gani ambayo unakusudia hapa? Maana wewe umeondoka katika haya maisha, umetuacha hivi hivi na mpaka sasa hivi umekuja tupo hivi hivi. Nyumba gani ambayo unazungumzia wewe?
Na ni kweli, maana hakuna kichoendelea. Alafu na ile nyumba inaonekana kule ni ya kwake, ni nyumba gani? Na hapa naona mazingira ndio yale yale. Yaani hakuna kilichobadilika.
Hizo ni tamaa ambazo uko nazo. Kwa hiyo umepita huko ukasikia kwamba kaka ana nyumba na ndio maana umekuja hapa kwa lengo la kutaka kurudiana naye ama?
Mimi wakurudiana na Abi kwa kipi? Kwa maisha gani mlionayo hapa mpaka mimi yatanifanya nirudi tena hapa?
Na vizuri pia kujijua kwamba hautaweza kurudi tena hapa. Hata hivyo kaka wenyewe ameshakusahau kwamba alikuwa na wewe. Nashangaa unaenda unarudi, unaenda unarudi. Sijui kitu gani ambacho kinakufanya urudi mpaka sasa hivi, kitu gani?
Nimekuja tu kutaka kujua, ila sio kwamba mimi nimemkumbuka tena kakaako au mimi nimetaka kurudiana na kakaako. Hilo jambo ni sahau. Kwa maisha gani ambayo yamebadilika hapa ambayo yatanibadilisha mimi kurudi kwenu? Kwa maisha gani mlionayo? Anyways, kuja kwa mambo mengi, nitaka tu kujua maisha yanavyoenda, kweli ana mjengo au hana. Lakini mpaka sasa hivi nishajiridhisha hana maisha hayo Abi kuwa na ile nyumba. Nilikuja kwa sababu ya hilo tu. Naenda, lakini hata yakija haina sababu ya kumwambia mimi kuwa nilikuja, kwa sababu haina haja kabisa.
Nikutakie maisha mema na mchana mwema.
Karibu sana.
Asante sana dada yangu. Lakini vipi kuhusiana na pesa yangu?
Kuhusu pesa yako wala usijali, maana mie nimetoka hapa kwa ajili ya kusindikiza tu, nikuone unavyoenda, ila nashukuru sana, maana sikutegemea hiki ulichonipatia na umeweza kuponya kila gonjwa kwenye mwili wangu.
Usijali dada yangu, ndio harakati za utafutaji.
Usijali, pesa yako hii hapa.
Dadangu, yote hii
ni yako, maana umefanya kazi kubwa sana.
Asante.
Usijali, karibu sana. Bye.
Haya, asante.
Haya, bye.
Haya, haya.
Sina budi kushukuru kwa ulichonifanyia, sikuwa na jinsi japo moyo rumia. Leo kwangu nuru nimepata tena njia, navaa napendeza na nenepa na tanua. Penzi la maskini limekuwa la kishua, kutwa marasimu unajua unajisumbua. Penzi lako sumu mapema nililivua.
Jamani, eneo yenyewe ndo hili hapa. Kwa hiyo anze kujenga hapo mpaka pale. Nadhani ndo umeshapaona. Kwa hiyo nahitaji unitengenezee frame mbili za duka. Tena kazi yangu iende haraka.
Sawa bosi. Na imani kuwa nitafanya kazi vizuri. Tena kwa haraka sana kwa sababu ni kazi yangu na niko imara katika hili. Lakini utakuwa nasaidia fundi ama mimi nije naye?
Kuhusu msaidizi usijali, yupo kijana mmoja mchapakazi sana anaitwa Abi.
Abi?
Vipi, unamfahamu?
Ni kijana mahiri, namfahamu sana.
Oh.
Hivyo nakuhakikishia kuwa tutafanya kazi vizuri. Yes, hello.
Nakuhitaji nyumbani kwangu. Nahitaji kukupatia kile kiasi cha pesa ambacho umeweza kufanya kazi katika nyumba yangu.
Okay boss, nakuja sasa hivi.
Na uweze kufika kwa wakati.
Sawa sawa. Nimekuelewa boss. Niko tayari kwa kazi.
Sawa, nahitaji hiyo kazi kesho ianze. Kwa sababu matofali michanga leo yanaweza kufika.
Hakuna shida. Nakuhakikishia kwa tutaifanya mapema.
Sawa.
Basi vizuri, nashukuru sana.
Dada, naona unatoka, unaelekea wapi?
Naelekea dukani mara moja.
Ah, haya basi sawa.
Hata hivyo wifi alifika hapa.
Unamaanisha shemeji?
Ndiyo.
Alikuja kufanya nini?
Amekuja kumuulizia kaka, eti sijui anasema anamiliki nyumba sijui vipi, hata simuelewi maneno yake.
Hivi unajua yule mimi simuelewi kabisa yule. Unajua nitakuja kumfanya kitu kibaya. Hanijui tu.
Kwa hiyo ungekuwa hapo ungemfanya nini?
Mimi ni mwanaume, ningechukua maamuzi yoyote, hata japo kumpiga tu. Unaona zaidi mimi ningekaa tu kizembe hivyo hivyo.
Kwa hiyo uogopi jela?
Niogope jela?
Mimi ni mwanaume, mimi siwezi kuogopa jela hata siku moja.
Ah, aya sawa, acha mimi niende dukani.
Basi poa.
Kwa hiyo Roy,
Yes.
mimi nadhani cha kwanza ni kuweze kushukuru sana. Niweze kushukuru kutokana rafiki yangu ni mtu ambaye unanipambania sana tena sana kwa kuweza kunitunzia hii nyumba yangu, lakini pia kuweza kunifanyia marekebisho kwa kila kitu.
Asante sana kiongozi, hilo ni jukumu langu.
Ndio.
Ujue wewe si rafiki tu, zaidi ya ndugu. Hata vile vile wewe ni binadamu wa kuigwa kabisa. Kiongozi, wewe ni mpambanaji, nikupe hongera yako.
Ni kweli Roy, unajua lazima tuweze kutafuta na kupambana. Katika binadamu sisi, hasa watoto wa kiume, ni lazima tujue jukumu letu ni kutafuta. Kina mama wanapata uchungu pamoja na kuzaa. Ila pia umeona hii sehemu hapa eh?
Yeah.
Basi hii sehemu nahitaji kuweza kupiga fence. Kwa hiyo kuingiza geti, kupiga geti yani. Ya, kwa hiyo nahitaji kuweza kupiga geti, lakini pia jambo jingine kuhusiana na fundi Jayman. Kile chumba cha ndani aweze kukipiga plasta atakapofika.
Usiwe na shaka kuhusu hilo bosi. Mimi kila kitu kama tulivyotoka mwanzo hadi hapa tulipofika, kila kitu kitaenda kwenye mstari.
Na gari nayo matengenezo ile sawa.
Eh. Aha.
Vipi bosi?
Safi.
Kwema.
Kwema, vipi hali?
Salama. Habari majukumu?
Salama, mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Familia haijambo?
Haijambo.
Naona
Una bahati sana kwa sababu nilikuwa mguu huu ninatoka kwenda kwenye majukumu yangu, lakini hata hivyo nilihitaji kuweza kumwachia pesa Bwana Roy hapa, kisha akija aweze kukupa pesa yako.
Ah, ndugu yangu hana tabu,
Ila sio mbaya.
Hizo zingefika tu kiongozi.
ningezipata tu.
Bwana Roy, mahesabu haya hapa nimeshayaona na nitaweza kuyafanyia kazi kuhusiana na kila kitu ambacho kitahitajika humo ndani.
Ah, sawa, hamna shida.
Basi sawa. Hii hapa Bwana Jayman.
Okay, shukrani sana. Shukran.
Alafu Roy, nadhani itakusaidia.
Eh. Asante sana bwana. Kama unavyojua mkono mtupu haurambwi. Eh.
Tuko pamoja. Basi sawa.
Ah, basi haya, mimi acheni niwaache, nadhani hapo mshaonana tena nyie tena mnajuana eh. Mimi niko ndani naendelea na mambo mengine.
Basi haya, hakuna shaka.
Ah,
Vipi Bwana Jayman?
safi, kwema.
Tumshukuru Mungu.
Ah, bosi, nilikuwa nina taarifa kidogo, lakini nikasema nikufikishie kabla hujaondoka. Nilipata kibarua cha kazi cha kujenga frame mbili, lakini yule dada anataka ajengewe haraka sana na shughuli inahitajika kwanza kesho asubuhi. Lakini pia nikasema sijui utakuwa na nafasi kwenye hili.
Nilishakuambia hapo mwanzo Jayman, pale ambapo utapata kazi yoyote basi usisite kuweza kuniambia. Ubosi wangu uweke pembeni, ila kumbuka mimi ni mfanyakazi na kazi yoyote ile mimi ninaifanya kwa wakati.
Nashukuru kusikia hivyo bosi,
Katika hilo mimi nadhani hakuna shaka.
lakini utahitajika uje na sururu na chepe.
Okay sawa, hivyo vyote mimi nitavibeba, na kama kuna chingine ambacho kitakuwa na tofauti basi utanitumia hata message.
Bila shaka usijali.
Kwa hiyo unaelekea hivi na basi hakuna shaka, tuongozane bwana.
Yes, na mimi nilikuwa naelekea hivi mara. Haya, pamoja.
Hebu ngoja ngoja kidogo. We Abi, Abi, vipi mlimwengu, hatuonani au? Naona tunapitana. Salamu nayo imekuwa mzigo,
Kwani nikikusalimia au nisipokusalimia kuna shida gani?
na ukinisalimia pia kuna shida gani?
Mimi na wewe tulikuwa mke na mume hapo nyuma, lakini sio sasa hivi.
Kwani mimi nimekwambia nataka kuirudisha hii ndoa?
Alafu muda ambao unapoteza barabarani kuweza kunisubiria mimi, kwa nini usingefanya mambo yako labda?
Hilo ndio loliacha. Hivyo kujifanya baba mjengo. Mji wote ndo baba mjengo, Abi Abi. Abi ana nyumba. Hivyo uko na nyumba? Hivyo ulivyo. Kwa ramani hizi ninazoziona kwenye kifua chako hizi. Nikikuangalia tu na ile nyumba. Hivi kweli Abi, wakukaa kwa chini mitaani ukajitangaza ndo una ile nyumba, unaimiliki ile nyumba? Yaani hata kofi alipigiki. Mjue na vya kudanganya, sio kitu mnadanganya.
Ruki, mimi nahisi vizuri kama ungekuwa unafuatilia maisha yako, lakini sio kufuatilia maisha yangu.
Mimi nikufuatilia wewe? Kwa maisha gani ulionayo kukufuatilia wewe? Yote mchuzi pangu pakavu. Kula yako huijui, lala yako huijui, mimi naweza kukufuatilia wewe? Nitakuwa sina kazi basi.
Haya ni maisha yangu. Hata kama niwe maskini, niwe sina kitu, lakini inabidi utambue tu, fuatilia maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu, itakuwa ni vizuri zaidi.
Eti mjengo. Watu wana mijengo, utakuwa mwenye mjengo wewe. Hebu mimi.
Basi haya, poa.
Naenda kwa ilivyokuja uliniambia kama unakuja. Hebu kwenda kule. Eti nyumba nyumba. Ovyo.
Wadogo zangu,
Naam.
hizi ni taarifa ambazo zinaonyesha maisha yangu, lakini pia zinaonyesha mali zangu ambazo nilizokuwa nazo, nikimaanisha nyumba pamoja na magari. Ni muda mrefu sana nilikuwa napambana kwa ajili yenu kuweza kuwatengenezea wadogo zangu, lakini pia sijachoka. Asubuhi, mchana, usiku nilikuwa napambana, kwa maana najua kwamba sijui kesho yangu ni ipi. Sisi binadamu tunapita tu katika hii dunia, lakini pia niwaahidi tu, kuanzia sasa mtaishi maisha mazuri.
Mali, mbona ghafla kiasi hicho? Umezipataje?
Ni kweli, lakini katika maisha yoyote kila kitu ni upambanaji, na hiyo ndio siri yangu. Niliweka juhudi sana katika kupambana.
Sawa kaka, lakini una maana kwamba umeshajenga na nyumba ama?
Hiyo ndo maana yake. Nipo na nyumba, nipo na gari.
Lakini kaka, tunaijua hali yako ya maisha ni ngumu sana. Umewezaje kupata mali kama hizo zote?
Unajua mdogo wangu Denja, asilimia ya binadamu wengi wanapenda kuchagua kazi, lakini hizi kazi ndogo ndogo ambazo tunakuwa tunazifanya basi ndio kazi ambazo zinaingiza pesa hasa, tofauti na mtu ambaye utadhani yupo katika ofisi, yupo katika kaajiriwa. Kwa hiyo msipende kuchagua kazi. Hata nyinyi ambapo mtamaliza masomo yenu, basi mkikosa kazi, hakikisheni kwamba mnatafuta kitu chochote ambacho kinaweza kuwapatia ajira.
Sawa kaka, ila haya mazingira tumeyazoea sana na hata gharama zake ni ndogo sana. Sasa vipi nayo maisha ya huko?
Taswira, mazoea yanabadilika tu, lakini pia hapa tukumbuke tulikuwa tumepanga, lakini sasa hivi tunaenda kuishi kwetu. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi ambavyo mtavibadilisha kuanzia muonekano mpaka tabia pia.
Ni jambo zuri na tunashukuru pia kwa kutupambania.
Ni kweli. Kwa hiyo kitu kimoja jamani, leo nipo, kesho sipo, wadogo zangu. Hizi mali ambazo nimeweza kuzitafuta kwa ajili yenu, basi ningependa kuweza kuzitunza na kuweza Ukaa nazo kwa umakini. Sisemi kwa ubaya, lakini kwamba mimi ni binadamu, nahusia nafsi yangu.
Sawa kaka, tutajitahidi kwa hilo. Umetupa funzo kubwa sana kwenye haya maisha.
Basi sawa, wacha mimi niingie ndani kwenda kupumzika kwa sababu nimechoka sana na majukumu.
Sawa kaka. Najivunia sana kuwa na kaka bora kama wewe.
Msijali wadogo zangu. Kwa hiyo wacha mimi nikapumzike.
Fundi Jayman. Fundi Jayman.
Yes boss.
Mbona mpaka sasa Abi hajafika?
Boss, sifahamu hasa, maana tokea jana tumekubaliana kuwa tuwahi kazini, na hata hivyo yeye ndio mwenye chepe na sururu. Sijui hasa kimempata nini, lakini
Au kuna tatizo? Maana sio kawaida yake hivyo.
Halo? Amekufa?
Amekufa?
Okay, sawa, nafika sasa hivi.
Nani amekufa?
Ni Abi.
Abi?
Nimepokea taarifa kutoka kwa Roy na hivi sasa mwili upo kwao. Wacha niende mimi.
Basi sawa, naomba twende pamoja.
Okay, sawa, wacha tuwahi.
Basi tena nyamaza, usilie sana ukamkufuru Mwenyezi Mungu.
Shangazi, kaka.
Tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi.
Kakaangu jamani.
Usilie, nyamaza. Basi tena.
Kaka yetu.
Ni kweli, lakini piga moyo wako konde, kwa sababu ndo kifo tena.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Jayman, analolipanga Mungu siku zote halina makosa. Ilikuwa na alfajiri, wadogo zake wanajiandaa kwenda shule. Kila wakimwamsha haamki. Walikuwa wanamwamsha ili mradi wapate chochote waweze kwenda shule. Wakaanza kuingia wasiwasi, waliwaita majirani na watu wazima, wakathibitisha kuwa Bwana Abi hatuko naye tena katika mgongo huu wa ardhi.
Ah, kiukweli ni jana tu, siwezi kuamini katika hili. Hasa kulikuwa kuna kazi ya kujenga, nikasema asubuhi huenda atawahi mapema, lakini cha kushangaza nimepokea taarifa tofauti kabisa.
Sisi tuna mipango yetu na Mungu naye pia ana mipango yake. Kweli analolipanga Mungu ujue halina makosa zaidi. Tulimpenda lakini yeye kampenda zaidi. Itabaki tu kuwa story. Alikuwa mfano kwetu.
Hakika tufanye ibada ili tupate mwisho mwema, la sivyo huko ni kugumu sana.
Sawa, ila nadhani umefika, hakiharibiki kitu. Tuanze taratibu za kwenda kumstiri mwenzetu.
Sawa.
Vipi shoga, huko unakotoka kwema?
Ndo nimetoka kwa daktari, hamna usalama wowote.
Shoga, ina maana hii hali bado inaendelea?
Bado kama hivi unavyoona.
Na vipi kuhusu vipimo vya daktari?
Kuhusu vipimo vinaonyesha mimi ni mjamzito.
Una mimba?
Ndiyo.
Unataka kuniambia wewe ni mjamzito? Mbona umejiachia sana hivyo shoga yangu? Inafika stage mpaka unabeba mimba. Haya, unataka kuniambia mimba ni ya nani?
Sina mwanaume mwingine tofauti na yule kijana aliyekuja kubeba taka hapa ndani.
Kwa hiyo nataka kuniambia hiyo mimba ni Abi? Nadhani unatambua fika kama Abi ameshafariki. Unadhani utaelea vipi hiyo mimba pasipo na baba? Nana mdogo wangu, mimi nahisi hiyo mimba ungetoa tu.
Dazenu, tena tafadhali, hiyo kauli naomba tu usiongee. Mimi hii mimba nitalea wala sitoi, na hii kwangu itabaki kama kumbukumbu katika maisha yangu, na nitamwelezea mwanangu pale atakapokuwa.
Okay, sawa.
Kwanza naona nipotezeshea muda tu.
Makubwa.
Kaka, umejifunza nini kupitia haya maisha?
Nimejifunza kwamba maisha ni kupambana, haijalishi iwe kazi gani yoyote ile uifanya. Sijui kwako dada Taswira, umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kwamba dunia ina mwisho wake na kila binadamu pia mwisho wake ni kifo. Na hata hivyo tunatakiwa kumwomba Mungu tusiweze kujisahau, maana kifo ndo mwisho wetu.
Kweli. Kaka Loi yuko wapi mpaka sasa hivi hajaonekana?
Mimi ndo nashangaa mpaka sasa hivi muda umeshaenda.
Nadhani ndio huyo.
Vipi?
Fundi nimejaribu kumfuata kwake, sikumkuta. Kila nikimpigia simu hapatikani kabisa. Nadhani leo hamtoweza kwenda na gari. Fanyeni mazoezi kwa mguu ili mwende, ila mchana likiwaka naweza nikawafuata.
Haya, sawa, usijali.
Basi poa poa.
Haya, baadaye.
Niangalie basi ili kwamba kesho tusumbuke.
Kwangu imekuwa halisi, haina budi kukubali, kwani kisicho riziki hakiliki. Nilifunga na kusali, ila kwangu imekuwa halisi. My baby, oh. Bye, baby, bye, bye. Sitaji kuongea nawe bye, baby, bye, bye. Sitaji kuongea nawe baby, bye, bye. Nimeumia sana baby, bye, bye. Sitaji kuongea nawe. Sina budi kushukuru kwa ulichonifanyia, sikuwa na jinsi japo moyo rumia. Leo kwangu nuru nimepata tena njia, navaa napendeza na nenepa na tanua.